Tazame sura zao, mbaya kama roho zao. Nyinyi ndio wahasi wakubwa katika hii himaya, pamoja na baba yenu Katele wa Katele.
We kahaba, kwa nini unatufuatilia? Msichana uliolaaniwa ukafukuzwa katika hii himaya kwa sababu ya laana.
Ni kweli mimi kahaba pamoja na wazazi wenu, baba yenu Katele wa Katele aliyenibaka nikiwa msichana mdogo na nikapata mimba, kisha akafanya utaratibu ili niondolewe katika hii himaya kwa madawa ya kichawi. Mlikuwa mnalijua hilo? Mlikuwa mnalijua hilo? Baba yenu ni mshenzi, anafanya hila kwa wanahimaya wake. Ameshanifanyia mengi mabaya katika usichana wangu, na amefanya hivyo kwa sababu ya cheo chake na kuniona mimi mdogo. Leo hii nyinyi mnalisi roho ya baba yenu, mnamtengenezea mwenzenu ubaya ili apotee katika hii himaya, na bila kujali Mbwela ni ndugu yenu.
We kahaba, wewe na huyo Mbwela nyote ni wajinga, na kwa sababu umejitokeza lazima tukuue.
Ni kweli mimi muhasi, tena muhasi haswa, na mwisho wenu nyinyi utakuwa mbaya sana. Nyinyi si wajanja? Basi kuna wajanja zaidi yenu.
Wacha kututisha wewe. Wewe utakufa na Mbwela pia atakufa.
Nyinyi ni watoto wadogo sana. Kama alishindwa baba yenu, nyinyi mnawezaje?
Huu siri unaleta matatizo makubwa sana. Haya sasa, tumefanya siri muda mrefu, mwisho wa siku Mayuki anaenda kumuua shemeji yake. Maana mimi naamini kama angetambua yule ni shemeji yake asingeweza kwenda kumuua.
Bichichia, mkweo hakuuliwa na Mayuki. Mkweo ameuliwa na Mbwela. Yeye ndo amewatuma wale wauaji.
Mbwela? Hiyo hainiingia akilini. Maana Mbwela ndio mtetezi wa Pina, na mara nyingi sana huwa anamtetea sana Pina. Namjua vizuri sana Mbwela, kwa upole ule hawezi kuwa muuaji.
Wewe unasema kuwa hakuuliwa na Mbwela. Wao wauaji wenyewe ndio wamethibitisha kama umetumwa na Mbwela. Halafu wewe unakataa. Unakataa na kumtetea muuaji.
Sawa. Kama Mbwela amewatuma kwenda kumuua Amoza, basi hapa kati kutakuwa na siri nzito sana, na unatakiwa ulitafakari sana katika kutoa hukumu.
Sasa na hiyo siri ndio inanichanganya sana mimi. Kuna wakati naamini na kuna wakati siamini. Lakini wewe endelea kuificha hii siri kama nilivyokuambia, na asijue mtu yeyote yule hapa himayani.
Chief, hebu niambie, hii siri unataka kuiacha mpaka lini? Ikiwa mtoto ameshakuwa na ana haki zote kwako.
Haki atapata, hakosi haki yule, sababu mimi najua kama ile ni damu yangu. Ila Bichichia, endelea kuitunza hii siri, sababu kila jambo lina mwanzo na mwisho.
Sawa, ila nikishindwa nitaiweka wazi.
Mke wangu, njoo kae hapa.
Vipi? Mbona bado unaonekana kama una wasiwasi? Kwani bado una kinyongo na mimi juu ya yote haya yaliyotokea?
Ndiyo mume wangu, nafsi yangu inanisuta kwa hichi kilichotokea, na kila nikikuona naona nimefanya kosa kubwa sana katika maisha yetu, na bado nafikiria ni kweli umenisamehe au la, unanitega tu.
Ni kweli, hata mimi pia nafsi yangu inanisuta sana juu ya yote haya yaliyotokea. Ila kwa kuwa umeniomba msamaha na mimi nimekuomba msamaha, basi mimi sina kinyongo na wewe tena. Hebu kuwa na amani. Mimi nimeshakusamehe. Na nimefanya hivi kwa sababu nakupenda sana. Na chochote kitakachotokea haiwezi kuharibu ndoa yetu, kwa sababu mimi na wewe ni wazazi. Umenizalia watoto wawili ambaye ni Karunde na Naka. Hiyo ni dhahiri kuwa mke wangu unanipenda. Hata na mimi nakupenda pia. Asante sana mke wangu kwa kunizalia watoto wawili. Sisi ni wanahimaya wa kawaida tu. Kwa hiyo kwetu kupata mitihani si kitu cha ajabu kabisa.
Ni sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini moyo wangu bado una kisasi
Kisasi? Kisasi kwa nani tena?
juu ya Mayuki na dadake Ashunta, maana hao ndo wamefanya ndoa yetu kuyumba. Mimi nimekukosea wewe na wao wamenikosea mimi, yote ni kwa sababu yao. Kwa hiyo ninawachukia sana, ni maadui zangu.
Mke wangu, hata mimi sasa hivi nimetokea kuwachukia watoto wa chifu. Na hivi vyote baada ya kutokea vimenipa ujasiri mkubwa sana. Hivyo akitokea Shunta sasa hivi nitapambana naye, na akitokea Mayuki nitapambana naye. Nipo tayari kwa lolote, lakini sio kuvunja ndoa yangu na kukuacha wewe mke wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Nashukuru mume wangu kwa kunipa moyo wa ujasiri. Nakupenda pia.
Baba, sisi tumekuita hapa tuna malalamiko yetu.
Ni jambo gani hilo?
Baba, wanahimaya wakifanya makosa, hata sisi watoto wako unatoa adhabu. Tena unatupa adhabu kubwa sana. Lakini mpaka leo Mbwela hajapewa adhabu yoyote katika himaya. Na ukizingatia sasa hivi ana makosa makubwa ya kumuua mwanahimaya na hajapewa adhabu yoyote mpaka sasa. Huoni kama hapa kuna upendeleo baba?
Ndiyo baba, amefanya makosa makubwa. Amemuua mwanahimaya na hilo ni kosa kubwa sana. Vipi mpaka leo anafurahia maisha yake bila ya kupewa adhabu yoyote, aidha kuuliwa au kufukuzwa katika hii himaya? Ndiyo, kwa sababu hakuna hata mtoto wako mmoja aliyewahi kuua. Vipi anaua halafu hapewi adhabu?
Ni kweli Mbwela amefanya makosa makubwa sana, tena makubwa sana, na ameniudhi sana. Swala la kumuua mwanahimaya, moyo wangu umechoma wanangu. Mpaka sasa natafakari kwa nini amefanya makosa haya na ni adhabu gani nimpe itakayomfaa, kwa sababu najua amemuua mwanahimaya na anawatunza watu ambao wameshalaaniwa katika himaya yetu hii na wamefukuzwa zamani sana, lakini yeye anawashikilia.
Baba, fanya haraka huyu Mbwela umpe adhabu, kwa sababu anafanya hivi anataka kukupindua. Ana maadui zako wengi ambao anashirikiana nao, hivyo unatakiwa uwe macho baba. Sisi hatutaki kukupoteza baba yetu.
Mayuki, hawezi kunipindua, na hili jambo leo nitalimaliza, na nahakikisha mpaka nimkate kichwa chake. Kwa hiyo ondoeni hofu wanangu, ondoeni hofu wanangu, hili limekwisha, na Mbwela huu ndio mwisho wake.
Ndio, tuhakikishe mpaka Mbwela anakufa tena mbele ya wanahimaya.
Ni kweli, kwa sababu ameshaniharibia mambo yangu mingi sana.
Bichichia. Bichichia. Vipi mamangu? Mbona unanipita tu bila hata salamu? Hali ya kuwa sijakuzoea hivyo. Nimekuzoea Bichichia, tukikutana lazima tusalimiane, tushauriane, kisha kila mmoja anaenda safari zake. Lakini leo haikuwa hivyo, umenipita tu na unaonekana una hasira sana. Shida ni nini? Maana tukiacha kuwa mimi kama mtoto wako katika hii himaya, mimi ni mtoto wa chifu. Pindi unapokutana na mtoto wa chifu lazima umpe heshima yake, lakini wewe hukufanya hivyo. Nini tatizo?
Ndiyo, wewe ni muuaji, tena ni mnyama.
Mimi muuaji? Nimemuua nani mimi?
Umemuua mkwe wangu.
Kwani mama, wewe umezipata wapi hizo taarifa?
Babako mwenyewe amethibitisha hilo. Umewatuma walinzi waende wakamuue.
Bichichia, hizi taarifa mimi nazisikia tu zinavuma, watu wakinivumishia mimi nimeua, wakati hilo jambo mimi silijui kabisa na wala sijawahi kufikiria mimi kuua. Siwezi kwanza kuua. Lakini leo kwa nini wananisingizia mimi nimeua? Bichichia, niamini mamangu, mimi sijafanya hilo jambo.
Nakuchukia Mbwela. Na kwa nini umefanya hivyo? Umetaka mwanangu awe kizuka. Mbwela, kwa kuwa wewe ni mtoto wa chifu, kwa hiyo unafanya chochote kile unachojisikia.
Bichichia, mamangu, nakuheshimu sana. Mimi sijawahi kufikiria hilo. Mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kumtetea Pina pamoja na mumewe Mayuki na dada yake Ashunta, ndio ambao waliwatuma walinzi waende wakamuue Amoza, lakini sio mimi.
Nakuchukia. Nakuchukia. Tena nakuchukia sana.
Nani aliyokuambia walinzi wangu wamemuua mumeo? Ni nani? Naongea na wewe, usiponiambia nakuua.
Niache.
Niambie.
Jamvi aliniambia mume wangu ameuawa na walinzi na akatupwa baharini. Kwa mimi nikaenda kumwambia Mbwela na Mbwela akaenda kumwambia chifu.
Ah, kwa hiyo Mbwela ndo mtetezi wako, si ndio? Sasa sikia, mimi ndo nimewatuma walinzi waende wakamuue mumeo, kwa sababu mumeo ni jeuri sana. Anawezaje kunifuata mimi na kuja kutaka kufanya fujo nyumbani kwangu? Yeye hajui kama mimi ni mtoto wa chifu. Sasa mumeo ameshakufa, mimi ndo nitakuwa mrisi, na sitaki kusikia mtu yoyote anakuja kusimamia jambo hili kwa ushahidi. Na wewe pia ukiendelea kuwa karibu na Mbwela na kuua. Nimeshatembea na wanawake wengi katika hii himaya, Lakini hakuna mtu yoyote anoniweza, ni wewe tu ndo unaniweza. Na ndo maana unanikuta nakuja mara kwa mara. Na kwa sababu mumeo nimeshamuua, kwangu imekuwa jambo zuri.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unisamehe.
Haya, twende tukaomboleze humo ndani.
Twende. Zamla, mimi nafikiri hapa panatosha sana. Itakuwa vyema kama ukiwa nyumbani. Lakini baadaye nitakutafuta. Maana leo nataka uniimbie nyimbo moja nzuri sana yenye mahadhi ya Kombora.
Sawa, usijali, lakini nitamani sana na ngoma pia ziwepo.
Sawa, usijali. Kuhusu ngoma muda wowote nikizihitaji nazipata. Kwa hiyo wala sio shida yetu hiyo. Ngoma itapatikana, ila nataka uniandalie nyimbo nzuri kweli kweli yani.
Sawa.
Adudu mtukufu mwana wa Chifu Katele wa Katele.
Adudusa.
Zamla, habari yako?
Salama.
Njomo, unamkosea adabu. Huyu sio mtu wa kawaida kwa sasa. Unakumbuka nikupatia nafasi ukashindwa kuitumia. Hebu jaribu kumuonesha heshima kama malkia. Huyu kwa sasa ni mchumba wa mtoto wa chifu. Hutaki kumvunjia heshima kiasi hicho.
Samahani mtukufu wangu, nilikosea. Adudu malkia wangu.
Adudusa.
Kwa kuwa umeonesha kuwa na heshima na kutii amri yangu, basi nitakupatia zawadi. Nitakwenda kuongea na baba, ikiwezekana kupatia nafasi ya kuwa mlinzi wa hii himaya.
Sawa. Asante sana. Kuona mimi nitakuwa mlinzi wa himaya ya Kombora, nitashukuru sana.
Sawa, unaweza kuendelea na shughuli zako. Sasa mimi nafikiri muda umeenda sana. Ungewahi nyumbani kwa sasa.
Sawa.
Umekuja kufanya nini katika hii nyumba ya watu?
Acha maswali ya kijinga. Wewe si unajua kama mimi ni mtoto wa chifu na uwezo wa kuingia nyumba yoyote katika himaya hii.
Kwa hiyo kama ni mtoto wa chifu unaweza kuingia kwenye nyumba yoyote ile na kwenda kufanya chochote kile, hata kama ni kibaya, si ndio? Na ndio maana ukaamua kumuua mume wa huyu binti ili uwe unakuja kama hivi, uwe unakuja kumfanyia ushenzi, si ndio?
Wewe, mimi nimemuua mumewe? Sio wewe ndio uliowatuma walinzi wakamuue mumewe huyu?
Wewe tuheshimiane. Mimi sijafanya mauaji. Wewe ndio mwatuma walinzi wako ili waende wakamuue mume wa huyu binti ili uweze kuwa unapata nafasi ya kuja kumzini mkewe, si ndio? Pina amekuja kufanya nini huyu saizi? Si umemuua mume wewe? Unakuja kufanya nini? Niambie, amekuja kufanya nini hapa?
Mbona unamfuatafuata sana? Au unamtaka huyu mwanamke? Unaona mimi nafaidi, si ndio?
Mimi nimtake huyu? Mimi nimekuwa mshenzi kiasi gani nimtake mke wa mtu? Mimi sio kama wewe. Pina, hebu niambie, kaja kufanya nini huyu?
Amekuja kunipa tu pole.
Unaona? Nimekuja kumpa pole. Alafu mimi sio mshenzi kama wewe unaenda kumuua mumewe.
Kwa hiyo mimi nimeua, si ndio?
Ndio.
Nimemuua mumewe mimi?
Ndio umemuua.
Mimi sijaua.
Wewe ndio umeua.
Mimi sijaua.
Wewe ndio. Nishakuvumilia sana. Sasa ngoja leo nikutolee uvivu.
Samahani. Maneno aliyoongea Nibra kikweli yameniuma sana. Zamla, hivi kweli unipendi?
Ndiyo, sikupendi.
Na mapenzi yangu yameisha kwako? Ina maana sio wangu tena wewe?
Ndiyo. Kwa sasa nimeamua kubadilika. Nimechagua kubaki kwenye njia kuu na nampenda sana Nibra.
Zamla, ujue bado nakupenda. Naomba japo tu tunafanya wa kujificha, yani angalau kwa mwezi mara moja tu.
Koma. Tena koma. Nibra akakwambiaje?
Ameniambia nikuite Malikia na nikuheshimu kama Malikia.
Haya. Kwa nini unakiuka masharti au maagizo aliyokuambia? Na ukiendelea nitamwambia Nibra kuue.
Adudu, Mayuki mtoto wa Chifu Katele, heshima yako.
Adudusa. Ah, Ndima, unatokea wapi sasa hivi?
Natoka kutafuta matonga.
Ah, vizuri. Unajua wewe Ndima ni mzuri sana. Unajua mdogo wako Satya ni mwanamke wa kakaangu Mbwela. Lakini mimi pia nilikupenda wewe muda sana. Kwa hiyo imekuwa vizuri mimi kukukuta hapa. Vipi? Tunaweza kuingia kidogo kichakani tukastarehe? Maana hatuoni mtu yoyote hapa.
Nakuheshimu sana, mtoto wa Chifu Katele. Hivyo ni vyema ungeitunza heshima yako. Mimi sio mwanamke kama hao unawafikiria wewe. Tambua kwamba mimi ni mchumba wa mtu, hivyo siwezi kufanya hicho kitu ambacho unachohitaji wewe kufanya.
Wewe usitake kusema kama mimi unijui kama mimi ni mtoto wa chifu. Na mtoto wa chifu kawaida akihitaji kitu chochote anapewa. Sasa wewe vipi wewe unataka kuninyima kitu ninachokihitaji? Mchumba wako ni nani mbele yao? Mchumba wako si chochote kwangu. Twende pale ukanipe.
Siwezi kufanya hivyo.
Ah, unanibishia mimi mtoto wa chifu? Kwa hiyo unanibishia eh? Twende ndani kule.